Talk to you?
Naweza kuzungumza na wewe?
I'm getting the message God is telling me, don't be discouraged.
Ninapewa ujumbe, Mungu ananiambia nikwambie
Don't be discouraged.
usikate tamaa.
Because
Kwa sababu
I saw the heavy winds.
nimeona upepo mkali.
Very heavy wind.
Nimeona upepo mkali sana.
It's blowing.
Unavuma.
It's blowing.
Unavuma.
So you're in the season of battle.
Kwa upo kwenye majira ya vita.
The season of battle.
Upo kwenye majira ya vita.
But don't worry.
Lakini usijali.
He said, Jesus, you believe in God, believe in me also.
Alisema Yesu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia.
So he was more telling the Jews that if you believe in God, believe in me also.
Kwa alikuwa akiwaambia Wayahudi kwamba kama mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia.
So now I'm telling you, if you believe God, believe in what I'm telling you.
Kwa sasa ninakwambia kama unamwamini Mungu, amini katika kile ninachokwambia pia.
Calm down.
Tulia.
There's things are going on.
Kuna vitu vinaendelea.
It's like you are seeing like there's the war ahead of you. You get what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
You see that something is going. There's a song, the wind is blowing.
Kuna kitu kinachoendelea. Ninauona upepo ukivuma.
So you are losing settle.
Unapoteza utulivu.
Settle.
Umepoteza utulivu.
I'm seeing you losing the confidence of prayer. Because
Ninakuona kupoteza ujasiri kwenye kuomba.
You know what I'm saying?
Naelewa ninachokisema?
What I've said.
Nimesemaje?
You've said there's a storm and there's a wind that is blowing towards me.
Umesema kuna upepo unavuma kwangu.
And God is saying that I should not lose faith.
Na Mungu amesema kwamba nisipoteze imani.
And I should continue to be confident in him.
Niendelee kuwa na ujasiri.
That's it.
Ni hivyo.
Just see different.
Ona tofauti.
Yes.
See different.
Ona tofauti.
It's true, man of God.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
It's true what?
It's true.
It's true what?
Ni kweli nini?
Everything is true.
Everything is true
Kila kitu ni kweli.
There is a heavy wind.
what? There's a
Kuna upepo mkali.
There is a big battle.
Kuna vita kubwa.
I can't even explain everything, but
Siwezi hata kuelezea kila kitu.
namwogopa Mungu. God is doing miracles in my life.
Mungu anafanya miujiza kwenye maisha yangu.
I never expected to see things that I'm seeing right now.
Sijategemea kuona kitu ninachokiona sasa.
I'm seeing victory
Ninauona ushindi
where I don't even deserve.
ambapo sikustahili.
Nina where I am, the doors are shut down.
Nilipo milango imefungwa.
I see God opening the other doors.
Ninaona Mungu akifungua mlango mwingine.
Ninamwona Mungu kwa kiwango cha ajabu sana. Pale ninapokataliwa, Mungu anafungua, analeta wengine katika maisha yangu ambao wananishika mkono na kunisaidia. I thank God. I praise God.
Namshukuru Mungu.
I worship God.
Namsifu Mungu. Ninamwabudu Mungu.
I give all the glory and honor to Jesus.
Nampatia utukufu na heshima Yesu.
He is more than anything in my life.
Ni zaidi ya kitu chochote kwenye maisha yangu.
Amenifanyia maajabu sana. Mwaka jana, mwaka huu ninamwona Bwana na ninajua ninakwenda kuyafanya yale ambayo ametaka niyafanye.
Clap our hand to Jesus.
Pige.
I want to tell you something about God.
Nahitaji kuambia kitu kuhusu Mungu.
God, He knows us.
Mungu anatujua.
That's why when I was just preaching, He said, talk to my daughter there.
Maana nilikuwa nikihubiri hapa anasema zungumza nao.
He must change the way he sees.
Anapaswa kubadili jinsi anavyoona.
He must come down.
Anapaswa kutulia.
He shall look the way wind is blowing.
Asiangalie mahali ambapo upepo unavuma.
I'm there fighting a battle.
Niko pale nikimpigania vita.
You went the battle, you battle something, you lose hope, but you find something happen.
Unapitia vita, unapitia vita. Unapoteza tumaini.
Something happened.
Kuna kitu kinatokea.
Going forward, you lose like you don't see the way, but you find something taking control again.
Unaenda kama umepoteza njia.
You are surviving in a miracle's way.
Unaishi kimiujiza miujiza hivi.
Exactly. Only by His grace.
So now, God is telling you, stay calm.
Mungu anakwambia tulia.
Amen. Amen.
The battle is handled.
Amen.
Vita vimekabiliwa.
Stay calm.
Asante Yesu. Thank you, Jesus. Praise your worship. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
So,
Kwa hiyo
God, He knows us.
Mungu anatujua.
Okay, you can have your seat. God loves you so much.
Unaweza ukaketi, Mungu anakupenda sana.
This was a message. Tell your husband, I'm seeing him wearing something like we call mabuti. He's in the farm of maize there. Come on.
Yupo kwenye shamba la mahindi.
I'm seeing your husband.
Ninamwona mume wako
He wear like that mapama yale. Cowboy. You know cowboy. Na amevaa mabuti.
Kavaa jeans na shati. But it's the farming of maize. Big,
Lakini yupo kwenye shamba la mahindi ambalo ni kubwa.
Big farm.
Shamba kubwa sana.
So just there.
Yuko tu pale.
Ameshika like what we call there. Ile ni pampu ya kumwagilia, eh? Mahindi yakiwa kwa madogo hivi. Ni pampu zile wanatumia ni pampu za kumwagilia za dawa zile. But
lakini
immediately
ghafla
I saw like
nimeona kama vile
the light from the sun.
Mwanga kutoka kwenye jua.
That light was not even good.
Ule mwanga haukuwa mzuri.
Ilikuwa ni kama jua limewaka sana. Afa yale mahindi yakawa yanakauka. Kauka sana. And the Lord is telling me,
Na Mungu ananiambia,
said,
ona,
tell your husband,
mwambie mume wako
he should not receive the advice going to the
asipokee ushauri wa kwenda kulima.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
There was an idea of that thing, maybe it can pass this way.
Kulikuwa na hilo wazo, labda tutumie njia hii.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Ya kilimo, lakini kilimo hichi ni kilimo cha mahindi. Are you hearing me? Kilimo cha nini?
Unanisikia?
Mahindi.
Cha mahindi. But it was just advice because I saw some friends.
Lakini ulikuwa ni ushauri. So niliona baadhi ya marafiki.
Some friends that he used to have. They are doing that thing.
Marafiki ambao walikuwa nao.
They are doing that farming project.
Wanafanya hiyo kazi ya kulima.
So mimi kuna watu ambao nilikuwa nao nyuma wanafanya hiyo kazi ya kulima. Are you hearing me?
Unanisikia?
So you need to tell your husband.
Kwa unahitaji kumwambia mume wako.
Because I'm seeing a farm
So naliona shamba
and I saw him there.
Na ninamuona yeye pale.
I saw him there. Where he is now?
Yuko wapi sasa?
Yuko kwenye migodi.
Call your husband now. Hello, my son. Yes, there's a message here. Yeah, concerning you, there's a program about farming.
Kuhusu wewe swala la kilimo.
It was a maize.
Ilikuwa ni kilimo cha mahindi.
So God is saying, don't do that thing.
Kwa Mungu amesema usifanye iko kitu.
Even if, because I saw like some advisor, you have some friend they are doing it.
Hata kama nimeona ushauri kwa baadhi ya marafiki zako wanafanya hivyo.
So don't do that.
Kwa hiyo usifanye hivyo.
Yes. So focus in what you are doing.
Weka lengo kwenye hicho unachokifanya.
There's a way.
Ipo njia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, God loves us so much.
Kwa Mungu anatupenda sana.
Is guiding us.
Anatuongoza.
He loves in order to guide us. Don't climb
Usipande
until you are pulled to climb.
mpaka utakapovutwa kupanda.
You are climbing the mountain.
Unaupanda mlima.
There's something you saw
Kuna kitu ulikiona
on the top of the mountain.
Kwenye kilele cha mlima.
You are climbing.
Unapanda.
There are a lot of deals. All that this is there's a profit.
Yapo mambo ambayo kama yana faida.
Kuna michongo mingi inakuja kama ina faida. Yaani kuna michongo inakuja, kuna hichi, unajua hichi kina profit hivi, kuna hichi kina profit hichi. You know what I'm saying? You have a lot of deals.
Unaelewa ninachokisema?
Out of deals.
Una michongo mingi.
You know what I'm saying, eh?
Yes.
Na kile unachokiona kuna hichi, hichi kina hela hichi, tukitia kwa hivi. Tia kina hela. You know what I'm saying, eh?
Yeah.
Unaelewa ninachokisema?
So there are ideas that they are coming from people.
Kwa kuna mawazo yanakuja kutoka kwa watu.
Are you hearing me?
Yeah.
Unanisikia?
Kuna James, kuna kitu hichi hivi na hivi na hivi na tukifanya hivi na hivi na hivi, you get money, kuna hela hapa. Do you get it?
Yes.
And then you share with your wife.
Unaelewa? Na ukamshirikisha mke wako.
Bwana, Majua kuna mchongo fulani. Yaani kuna mchongo akaniambia ni wewe una hela hivi na hivi na hivi. Tukio tuingize hapa. Don't climb the mountain
Usiupande huo mlima
out of the time.
kabla ya muda.
You know you cannot climb 10 mountain at once.
Yeah.
You cannot climb 10 mountain at once.
Huwezi ukaipanda milima 10 kwa mara moja.
You understand, Mama Joe, what I'm saying?
Unajua unaelewa ninachokisema?
There's a many deals.
Kuna michongo mingi.
Kila mchongo unaokuja una hela. Kuna hichi kina profit. There's a many things coming, it's a big profit.
Kuna faida kubwa kwenye hiyo michongo.
Yaani unapata watu wanakuletea michongo. You can't climb 10 mountains at once.
Huwezi ukaipanda milima 10 kwa mara moja.
Discipline yourself.
Jitie nidhamu mwenyewe.
Devil,
Shetani
he's a confused messenger.
ni mjumbe mwenye kuleta habari za machafuko.
Learn to climb one mountain
Jifunze kupanda mlima mmoja
until you reach to the top.
mpaka utakapofika kwenye kilele,
And you will build a foundation there.
na utaujenga msingi pale.
Then you will climb another mountain.
Baada ya hapo utaupanda mlima mwingine,
Then you will build the foundation there.
utaujenga tena msingi. Baada ya hapo utapanda mlima mwingine.
Then you come down. But
Yeah.
Lakini
I understand.
You understand what I'm saying?
Yeah.
unaelewa ninachokisema?
You are starting climbing.
Unaanza kupanda
You not reach even to the top there.
hata hujafika kwenye kilele, lakini unaona kuna mlima mwingine
But you see another mountain there, the mountain, the mountain here. Also, there is something good there.
pia, kuna kitu kizuri kule,
So you want, you get in this, you want, you get it?
kwa unataka tena huko.
You get what I'm saying, eh?
Unaelewa ninachokisema?
Even this, there will be going, this will be going. Another thing, you see another mountain there.
Kule nitaenda, hapa nitaenda. Unaona pia mlima mwingine huku napo.
Just
Yeah.
calm down.
Tulia,
Very true.
Calm down.
tulia.
You have God.
Amen.
Una Mungu, unampenda Mungu.
You love God. Life
Maisha
is beautiful in Christ.
ni mazuri katika Kristo.
The place he wants you to be, you will be.
Mahali anapotaka uwe utakuwa.
Don't forget, most of people, they are bringing the deals. Remember, they're not born again.
Usisahau watoto wanaleta michongo hawajaokoka.
Yeah. Yeah.
So who is behind that person?
Sasa aliyokuwa nyuma yao watu ni nani?
That matters. Who is behind that person?
Hiyo inajalisha. Aliyokuwa nyuma yao watu ni nani?
Yeah. Very true.
You get what I'm saying, right?
Yeah.
Naelewa anachokisema.
Yeah.
Huyu aliyekuwa nyuma mtu ni nani? Kwa sababu anakuletea deal, kuna deal hii na hii. James kuna deal hii. Kuna mchongo bwana, mchongo na hela kweli. Hapa tuna hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah. This is true.
Never do another mistake again.
Usije kufanya makosa mengine tena.
Life,
Maisha
it's an empty book or plain book.
ni kitabu tupu.
Kitabu ambacho hakina kitu. You hearing me?
Unanisikia?
Maisha ni kitabu nini ambacho hakina kitu. Allow God to write everything here on your behalf.
Mruhusu Mungu aandike kila kitu kwa niaba yako.
If you will permit friends to write,
Kama ukiruhusu marafiki wakuandikie,
then there'll be corruption
kutakuwa na uharibifu ndani yake.
inside. So if there are the 2 or 3 pages your friends wrote and they put to the damage,
Kwa kama kuna kurasa 3 au 2 ambao marafiki zako wameandika na akaweka uharibifu,
usichane zile pages, ziache. It's a lesson.
ni somo.
You know what I'm saying?
Unaelewa anachokisema?
How do you understand?
I understand.
Umeelewa nini?
There is a kind of business I'm doing now.
Kuna aina ya biashara ambayo naifanya sasa,
I'm doing transportation.
nafanya usafirishaji,
But also,
lakini pia
I have an idea. Oh, friend of mine gave me an idea
kuna rafiki yangu amenipa wazo
to start something like building
kuanza kitu fulani kama vile,
trailers. And this was from his idea.
na hii ilikuwa ni wazo lake,
And we were supposed to go to China
ambao tulipaswa kwenda China
to borrow some idea and buy some few machines, materials, so that we can produce trailers here in Tanzania.
kupata mawazo fulani na kununua mashine fulani ili kwamba
But that was his idea.
tuwe tunazalisha matrela hapa Tanzania.
So maybe I should more focus on
Kwa labda niweke lengo zaidi kwenye usafirishaji.
transportation.
You can see.
Unaweza kuona?
I said you shared with your wife. Do you know it?
Sema ulimshirikisha mke wako, unajua hilo?
Eh?
Ameniambia hiyo kitu na mimi nilimwambia mbona ni kitu kikubwa sana, yani kama is not ready, yani sio kitu cha sasa hivi, lakini yeye mawazo, nguvu, akili vyote tunaambia it is possible, na maeneo ananitajia Mwezi wa 4 amepanga kwenda sijui China. Yaani ana kila kitu kwamba amesha plan atafanya hicho kitu. Sasa mimi naona ni kitu kikubwa. Kaambia, you have to write the project, you have to do this, but he's telling me no.
There was a big collapse.
Uharibifu.
There was a big collapse.
Kuna uharibifu mkubwa sana.
Yeah.
Yaani na hili lingetokea, ungecollapse kila kitu. Because behind the strong power of devil
Kwa sababu nyuma yake kuna nguvu kubwa ya shetani
to shut you down.
kukuzima.
Baada ya kufanya tu hicho kitu, ulikuwa hata hii kazi inakuwa taken out.
Ingeondolewa.
Yeah.
You can see it.
Unaweza kuona
God, he loves us enough to guide us.
Mungu, anatupenda Anapenda kutuongoza.
Yeah.
Never even take a step.
Kamwe usichukue hata hatua.
Cancel like nothing happened.
Futa kila kitu kama hakuna kilichotokea.
Okay.
Don't even test.
Hata usijaribu.
Because you know when I speak something.
Kwa sababu unajua ninapozungumza kitu.
You have experience with me.
Una uzoefu na mimi.
Yes.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
You do not share with me. How did I know?
Je, ulinishirikisha? Nimejuaje sasa?
I was planning maybe before I go to China, I come to you, discuss.
Nilipanga kabla kwenda China nije kwako tuweze kujadiliana.
But you cancelled before.
He was planning before going.
Alikuwa anapanga kabla ya kwenda.
After going. God, he loves us enough to guide us.
Mungu anatupenda sana zaidi ya kutuongoza.
Never. Climb this mountain that you are climbing.
Panda, upande mlima unaopanda.
Go there.
Nenda.
Build the foundation.
Ujenge msingi.
Enjoy the weather.
Amen.
Ifurahie hali ya hewa.
The weather there.
Ifurahie hali ya hewa iliyokuwa hapo juu.
Top of the mountain. Are you hearing me?
Yeah.
Unanisikia?
Forget about it.
Sahau kuhusu hilo.
Don't even try.
Hata usijaribu.
Yeah.
If you go China, go for vacation. Maybe with your wife.
Kama unaenda China, nenda kwa ajili ya kutembea na mke wako.
With your wife. Yes. Go there, check the best hotel in China.
Nenda pale, angalia hoteli nzuri.
That's it.
Ni hivyo tu.
Not for that. Discouragement started from far away.
Kukatishwa tamaa kumeanzia mbali
In the way of relationship.
kwenye njia ya mahusiano.
It's just not just start out of nowhere.
Kukatishwa tamaa kukutokea tu ni safari.
It's a journey. Things when even you were a young lady,
Tangu hata ulipokuwa binti mdogo,
discouragement
kukatishwa tamaa kwenye mahusiano.
in relationship. You know what I'm saying?
Yes.
Unaelewa ninachokisema?
Where is your husband?
Mume wako yuko wapi?
Amesafiri, ameenda Zanzibar.
Discouragement.
Katishwa tamaa.
There are some things you need to pray for.
Kuna vitu unapaswa kuviombea.
You know, I cannot open deep, but you know yourself.
Unajua. Siwezi kufungua zaidi, lakini unajua mwenyewe.
There are some things that you may go through.
Kuna vitu ambavyo unaweza kuvipitia,
You must pray for.
unapaswa kuviombea.
That inner joy.
Ile furaha ya ndani.
Haipo tena.
Eh?
Haipo tena.
That's what I'm saying. That inner joy.
Ndicho ninachosema kwamba ile furaha ya ndani,
There is an empty inside.
hakuna kitu ndani.
Don't feel anything anymore.
Hauhisi chochote tena.
Don't feel it anymore.
Hauhisi chochote tena.
You are just
Upo tu.
alone inside.
Upo peke yako ndani.
Stop.
Dryness inside.
Ninaona ukame ndani yako.
That inner joy.
Ile furaha ya ndani.
You are just living.
Unaishi tu.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
But God loves you so much.
Lakini Mungu anakupenda sana.
Every message is coming for the purpose.
Kila ujumbe unakuja kwa sababu maalum.
The restoration will take over.
Na urejesho utachukua nafasi.
Amen.
And
Na
God, He will restore everything back.
Mungu atarejesha kila kitu tena.
Amen.
Can you come and give me a hand?
Unaweza kuja kunipatia mkono, acha nikubariki.
Let me bless you. Bless you.
Nakubariki.
I wanted to talk to you.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
In your prayer,
Katika maombi yako, omba
pray for God
kwa Mungu
to help you to come out from what is within you.
akusaidie kutoka kwenye kile kilichokuwa ndani yako.
You're a very good man,
Ni mtu mzuri,
but
lakini
I'm seeing your eyes changing, becoming red.
ninaona macho yako yakibadilika yakiwa mekundu
That you are shaking.
na unatetemeka.
And when I was asking God why,
Namuuliza Mungu kwa nini?
you have anger.
Una hasira.
When you react, you cannot even talk.
Unapokasirika huwezi hata kuzungumza.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
I saw side you may react, the just eyes is changing.
Macho yanabadilika.
So sometimes you are choosing to escape yourself from the environment that it makes you to be like the way you are.
Hata wakati mwingine unaamua kuondoka mwenye kwenye mahali ambapo kunapokufanya uwe hivyo.
Ni kweli baba.
So pray, it's not a normal.
Kwa hiyo omba, sio hali ya kawaida.
Pray about it.
Omba
Sawa baba.
You're a very good man, but pray about it.
kuhusu hilo. Ni mtu mzuri, lakini omba juu ya hilo.
Thank you.
You know, the God whom we serve,
Unajua Mungu tunayemtumikia,
when we pray, is a God who hears our prayer.
unapoomba ni Mungu anayesikia maombi yetu.
So I know you love God.
Kwa hiyo najua unampenda Mungu.
So
Kwa hiyo
if you cannot pray,
kama hautaomba, nimeona
I saw you chasing the mother of your kids.
unafukuza mama wa mtoto wako.
Where she is, your wife?
Yupo nyumbani.
Mke wako yuko wapi?
Eh?
Yupo nyumbani.
So I saw it.
Nimeona hilo.
Pray for it.
Sawa baba.
Omba juu ya hilo.
If you can fast, fast.
Kama unaweza kufunga, funga.
Because devil is using a very small mistake
Kwa sababu unajua shetani hutumia kosa dogo sana
to shake the families.
kuitikisa familia.
As long God revealed,
Kwa vile Mungu amefunua, omba.
pray.
Sawa baba. Thank you, Lord.
Asante.
Hello? If it's first time to meeting me, you,
Mara ya kwanza.
why your heart?
Kwa nini moyo wako unadunda sana?
I'm not going there. I'm not going there.
Sitaenda huko.
I'm another thing.
Nipo kwenye mambo mengine.
May God help you.
Mungu akusaidie.
I'm seeing your star.
Naiona nyota yako
It's very shining.
inang'aa sana.
And this star
Na nyota hii inamhitaji Mungu.
need God. You are a businesswoman.
Wewe ni mwanamke mfanyabiashara.
I'm seeing a star of a businesswoman.
Ninaiona nyota ya mwanamke mfanyabiashara.
I don't know even the name of the spirit. I'm seeing the way you talk. You have a very good, you have very good approach the way you talk.
Hata kwenye ulimwengu unaona jinsi unavyozungumza. Una namna nzuri ya kuzungumza.
Do you know?
Je, unamjua?
Ni jirani yangu.
Jirani yako? Ah! Ni jirani yako kabisa?
Ndiyo.
Anafanya nini?
Anafanya kazi lakini tulikuwa tuna mpango wa kufanya biashara wote mimi na yeye. Kwa hiyo
Ha, ha, ha. Me, I don't know.
Mimi sijui.
Me, I don't know. But I saw it.
Lakini nimeona hilo.
Hearing me? Even if you're employed, but me, I'm seeing a businesswoman in you.
Unanisikia? Ninaona mwanamke mfanya biashara hapa.
Ni kweli natamani kufanya biashara lakini kwa sasa nimeajiriwa.
Yes, but I'm seeing. This way say you have a plan to do business. Ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Mna mpango wa kufanya biashara?
Ni kweli? Eh? So it will work.
Kwa hiyo itafanya kazi.
Thank you.
That's why I said I'm not going there
Ndio maana nimesema sitaenda kule
because it's all about the Holy Spirit.
kwa sababu ni kuhusu Roho Mtakatifu.
I saw a big animal,
Nimemwona mnyama mkubwa.
a very big animal,
Mnyama mkubwa sana akikufukuza.
chasing you. Was chasing you.
Alikuwa akikufukuza.
This big animal
Huyu mnyama mkubwa
was like a cheetah.
alikuwa ni kama chui.
Was chasing you.
Alikuwa akikufukuza.
Every time we want to do something,
Kila wakati unapotaka kufanya kitu fulani, alikuwa akikufukuza.
he was chasing you. I want to do something, chasing you.
Unataka kufanya kitu fulani, anakufukuza.
I want to do something, chasing you.
Anataka kufanya kitu fulani, anakufukuza.
So your life has been the life of unsettlement.
Maisha yako yamekuwa maisha ya kutokuwa na utulivu.
Kweli.
And everything you're doing is not to go, it's not moving.
Na kile unachokifanya hakiendi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
So you are feeling even to give up.
Kwa unahisi hata kukata tamaa.
Ni kweli.
Every time to do it, something is chasing you.
Kila unachotaka kufanya kuna kitu kinakufukuza.
It's chasing you. It has been the life.
Yamekuwa ndio maisha.
It has been the life.
Yamekuwa ndio maisha.
And that thing even removed the joy even in the house.
Na jambo hilo limeondoa hata furaha katika nyumba.
Even now to be in the marriage,
Hata sasa kuwepo katika ndoa
it is just a God's mercy.
ni rehema za Mungu tu.
But this marriage is supposed to be broken years back ago.
Lakini ndoa hii ilikuwa ivunjike miaka mingi iliyopita.
Is it true?
Je, ni kweli?
Eh?
Ni kweli.
Kuna muda unafikia tu hata kumpenda mke wako kabisa.
Kweli kabisa.
Eh? Eh?
Ndio, kuna muda ni neema ya Mungu. Kwanza nashukuru toka nimefika hapa nilikuwa ukianza kuongea na mimi ndio nilikuwa napata amani kwamba labda mme wangu atajirudi kwangu. Kwa kweli nilifika sehemu nikakata tamaa. Nilikata tamaa, nilifika mwisho nikamwambia Baba Eze, mimi namwachia Mungu. Kama wewe ni mme wangu tutaendelea, ila kama sio mme wangu basi. Sio siri, kuna siku niliongea hapa kanisani, nilikuwa na mwanangu, nilifika mwisho. Mme wangu huyu, yani akifika nyumbani namuona kama mdudu. Kitendo cha kuniona mimi tu, bwana mimi sipendi kukuona, mimi ndio maana napita barabarani huko wewe. Wewe mwanamke, yani yes, I say. Ila nilikuwa najua nasema huyu labda sio yeye.
He's your husband.
Ni mume wako.
Hold the hand of your wife.
Shika mkono wa mke wako.
I'm blessing of you.
Ninawabariki.
Hold your wife. Let love start again.
Shike Mke wako na upendo uanze tena.
Mkumbatie mke wako. Mkumbatia vibaya bwana, mkumbatie vizuri. Yes. Tell your wife before me, I love my wife. Tell him.
Mwambie,
Mshike mkono. Mwambie kama nakupenda mke wangu.
Nakupenda mke wangu.
Na wewe?
Asante mume wangu.
That's it. It is done. This love will start.
Maisha. Upendo umeanza tena.
Confessing before prophet.
Kukiri mbele ya nabii.
It is not easy.
Sio rahisi.
Devil, he cannot overcome this marriage.
Shetani Hatoishinda tena hii ndoa.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Discipline yourself. Allow God
Mruhusu Mungu
to control your life.
atawale maisha yako.
Because I'm seeing two women.
Kwa sababu ninaona Ninaona wanawake wawili.
I saw one
Nimeona wa kwanza
very closer to you.
yuko karibu sana na wewe.
I saw another one too.
Nikamwona pia mwingine pia ameungana na wewe.
Also joining you. Is behind that woman.
Yuko nyuma ya yule mwanamke.
Allow God
Mruhusu Mungu
to select on your behalf.
achague kwa niaba yako.
You understand, right?
Umeelewa?
Sometimes you feel yourself like,
Wakati mwingine unajihisi mwenyewe kwamba
you get it? Kuna hali inakujia. You get it?
Ndio.
Ikiona unaogopa, what should I do? Kuna hali inakujia, you know what I'm saying, right?
Nifanye nini? Naelewa ninachokisema.
Should I do this? Pia kunakuwa kuna ukinzani wa hofu.
Nifanye hivi.
Upo hivi. You get it?
Sahihi.
Eh?
Ni sahihi.
Kila unapotaka kuchukua hatua lakini unasikia kuogopa. Unaelewa vizuri?
Sahihi.
Yaani kitu kiko ndani, unaogopa sana kukosea.
Kwa sahihi.
Sana. Be patient.
Kuwa mvumilivu.
The voice of God, guide you.
Sauti ya Mungu Acha ikuongoze.
Let the voice of God guide you.
Sauti ya Mungu ikuongoze.
Sawa?
Asante.
Don't go, these things are very complicated.
Mambo haya yanachanganya sana.
The issue of relationship is very complicated.
Masuala ya mahusiano yanachanganya sana.
Very complicated.
Asante.
So allow God to be involved in everything.
Kwa hiyo mruhusu Mungu ahusike kwenye kila kitu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
You understand what I'm saying, right?
Naelewa ninachokisema?
You understand, right?
Ndio.
Unaelewa?
Is it this one? Is it this one?
Je, ni huyu au huyu?
Is this this one?
Je, ni huyu au huyu?
Is this one? You hearing me?
Unanisikia?
There's a stack of steps. You get it? Maybe this one.
Labda huyu.
Huyu. Maybe huyu, this one.
Labda huyu.
Unaogopa kutia steps. You get it? Kwa unakuwa tuna ile maswali na nini, unaenda mkuja nimwangalie huyu, nimwangalie. You start with somebody like a friend. Unaweza kukaa na mtu unachat naye kama Rafiki tu.
rafiki.
You hearing me? Lakini wewe unakuwa unamchota. You get it?
Ndio sahihi.
Eh?
Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi nini?
Ndio.
Nakuwa na marafiki.
Yeah.
Nikijaribu kuongea nao kwa ukaribu, lakini baadaye nagundua sio mtu sahihi. Naogopa kukosea.
You can have your seat.
Unaweza ukakaa.
So I saw the man is chatting with this woman, chatting with this woman, checking.
Nimemwona mtu huyu akiwasiliana na huyu mwanamke na huyu mwanamke.
Afu wanawake wanakuwa hawajijui maskini kama huwa wanachotwa wanaangaliwa. Jinsi mlivyo wanawake sasa, angalia. Unapimwa na wewe unavyojimaliza sasa. Kwa kweli mimi kwenye maisha yangu sijawahi mpenda mtu, ndio wewe tu, uongo mtupu. It's not true at all. May God help us.
Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I saw a very strong altar.
Nimeona madhabahu yenye nguvu sana.
And the people they are worshiping.
Na watu wanaiabudu.
So when I was passing here, I saw that altar
Kwa nikiwa nimepita hapa nione madhabahu ikitokea mbele yako.
appearing before you. And when I start asking God,
Na nilipoanza kumuuliza Mungu,
why I'm seeing this altar,
kwa nini naiona hii madhabahu?
and God spoke to me.
Mungu akazungumza na mimi.
There's a people who they are worshiping ancestors.
Kulikuwa na watu waliokuwa wanaabudu mizimu.
And
na baada ya hapo,
after that, I saw this altar ancestors
nimeiona hii madhabahu ya mizimu
start attacking people in the spirit of drunk.
Ikianza kuwashambulia watu kwenye na roho ya ulevi.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
So nikaona watu in your father's family
kwenye familia ya baba yako
kwenda kwenye drunk, kwenye pombe. Addiction na nini? Ya pombe.
Yes.
Eh?
Yes.
Yes what?
Ndio nini?
Eh?
Wapo wengi wanatumia sana pombe.
Pombe sana, ndio hivyo?
Ndio.
Afu mwisho wa siku kwamba wanaenda kwenye maisha afu wanarudi, wanaenda, unaona mtu anaanza kuachieve vizuri, mwisho wa siku anakaa.
Yeah,
maisha afanyeje? Ana stop. Unakuta mtu alikuwa anachipua vizuri kabisa, mwisho wa siku ina
Yes.
Eh?
Ndio.
Yes.
Yeah.
So God is showing there's an altar there.
Mungu amenionyesha kuna madhabahu ipo.
Is coming from your father's side.
Inatokea katika upande wa baba yako.
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Ni kweli, nimeshaambiwa mara nyingi
kwamba
kuna mizimu ya wazazi wetu inatuandama sana.
Ndio wazazi, eh?
Yeah.
Yes, that's it. Oh, wow, that's great. So I saw it.
Kwa niliona hivyo.
But God is faithful enough.
lakini Mungu ni mwaminifu.
Come, Come here, let me pray for you.
Yes, njoo nikuombee.
As I'm touching you. Might of this.
Kwa jina la Yesu.
Might of this.
Kwa jina la Yesu.
Might of this.
Katika jina la Yesu.
Might of this.
Katika jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I command any kind of evil spirit.
Ninaamuru roho yoyote kiovu.
Any kind of ancestor spirit right now.
Aina yote ya roho ya mizimu kuanzia sasa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Any kind of the spirit that says stop your destiny now.
Aina yoyote ya roho ambayo inaizuia hatima yako.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Hey, come out.
Toka.
Come out now.
Toka.
You are going.
Unaondoka.
Hey, hey.
Toka.
Might of this.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You are going.
Unaondoka.
Yes.
Ndio.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ancestor spirit is not a demon.
Roho za mizimu sio pepo.
It's not a demon.
Sio pepo.
It's a generation.
Ni kizazi.
You don't deal with your own man. You are dealing with many people.
Ina mtu mmoja.
Unajishughulisha na watu wengi.
You can see then, no, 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 no. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So ancestral spirit, it's not like a demon.
Kwa roho za mizimu sio kama pepo.
Demon you can cast in Jesus' name.
Pepo unaweza ukalitoa kwa jina la Yesu.
But ancestral spirit is a generation.
Lakini roho ya mizimu ni vizazi.
It's a team. So you don't deal with a one man.
Kwa ushughuliki na mtu mmoja, unashughulika na vizazi.
It's a generation. You see maybe 100 people there in one person.
Utaona labda watu 100 wapo ndani ya mtu mmoja.
They have been destroying generation up to what?
Wamekuwa wakiharibu kizazi kwa kizazi.
Up to generation. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But I thank God for setting him free.
Lakini namshukuru Mungu kwa kumweka huru.
Where is God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
Amen. So the only thing about God,
Kwa hiyo chochote kinachomhusu Mungu,
the only thing about God, when he's talking to you, if there's something is behind it,
Mungu anapozungumza na kama kuna kitu kipo nyuma yake,
he will deliver you from it.
atakikomboa.
Prophecy comes with what?
Unabii unakuja na nini?
Deliverance.
Na ukombozi.
Pray because
Omba kwa sababu
unajua paka. Paka. I saw when I was passing here, I saw your house appearing,
nilipokuwa nikipita nimeona nyumba yako imetokea.
but I saw one of the cat, big cat.
Nimemwona paka mkubwa sana.
Kweli dadi.
He was just surrounding your house.
Alikuwa akizunguka nyumba yako.
Ndio.
Not even once.
Sio mara moja.
Ni kweli.
You may pray, you may pray, but you see going, but coming back.
Unaweza kuomba, unaomba, lakini unaona akirudi tena.
Ndio.
So there's the spiritual war in your house
Kwa kuna vita ya kiroho ndani ya nyumba yako
Ndio.
from neighbors.
kutoka kwa majirani.
Because when you are praying, it's like you are destroying their work.
Kwa sababu unapoomba unakuwa unaharibu kazi zao.
So I see them.
Kwa nimewaona wao.
Naona kuna paka mkubwa.
Ni kweli dadi.
Eh?
Mpaka saa 8 ya usiku.
Mpaka?
Nikiwaga naomba, napita, analia.
Ukiwa naomba.
Anaanguka, analia, anapiga kelele.
This is not just a cat.
Huyu sio paka tu, ni roho.
It's a spirit. What you need to do
Unachohitaji kufanya
is to take the water.
ni kuchukua maji,
Pray hata kwenye lile dumu. Yaombee yale maji kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Zungushia tu nyumba yako ile.
Ndio.
You hearing me? That's it.
Ndio dadi.
ni hivyo tu.
Kwa sababu anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. I'm seeing. Do you know that? Yeah? Unafahamu hicho kitu? Unamjua upaka?
Ndio.
Eh?
Ndio dadi.
Mara nyingi mpaka ukasema upaka paka gani anakuwa unakaa unaomba anapita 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 na analia tofauti tofauti.
Ni kweli, ni kweli. Sauti mbalimbali.
Yes, it's not. It's a neighbors sending the demon to disturb you.
Ni majirani wametuma pepo ili kukusumbua.
But God revealed.
Lakini Mungu amefunua hilo.
Sometimes you may look it's normal,
Wakati mwingine inaweza kuwa ni kawaida, lakini sio kawaida.
but it's not normal. That's why God revealed.
Ndio maana Mungu amefunua hilo.
Maybe there are some households others here seeing cutting, but it may not be demon. But to you, it's a demon.
Lakini kwako ni pepo.
Dadi na vita.
But God has given you a solution.
Na vita kali sana.
Lakini Mungu amekupa suluhisho.
God has given you a solution.
Mungu amekupa suluhisho.
Amina.
If God gives you a solution, then everything is okay.
Kama Mungu amekupa suluhisho, kila kitu kiko sawa.
Amina.
There was a way
Kulikuwa na njia
devil, he wanted to put you.
ambaye shetani alitaka kuweke huko.
The issue is, devil is fighting with your Christianity life.
Swala ni shetani anapambana na maisha yako ya Kristo.
He wants you to pull you back
Anataka akurudishe nyuma,
to be a religious woman.
uwe mwanamke wa dini tu.
Ni kweli dadi, maana yani siwezi kuomba sasa hivi kabisa. Nikitaka kuomba nasikia usingizi na uchovu mzito sana.
Yeah, I said in the vision, but I saw you were helped.
Niliona hilo kwenye maono,
Ulikuwa
lakini niliona ukisaidiwa.
umesaidiwa.
Thank you, Jesus.
Huwezi kuomba, eh? Take my handkerchief.
Chukua kitambaa changu.
Put here in chest. Come this side. That dark is living in you.
Hilo giza linakuachilia
And the power of prayer is dwelling in you.
na nguvu ya maombi inakaa ndani yako.
So at the same time dark is going out, at the same time power of prayer is entering in you.
Wakati huo giza linapoondoka, wakati huo nguvu ya maombi inaingia ndani yako.
Prophet, you hold maybe handkerchief.
Nabii anaposhika kitambaa,
You know why it's not permitted to sell?
unajua kwa nini hairuhusiwi kuuza?
Because it's God's power.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu.
All God's power is for the children of God.
Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Because it's God's power.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu.
So God's power, it was a package free for children of God.
Kwa nguvu ya Mungu ilikuwa ni kifurushi cha bure kwa watoto wa Mungu.
And put your chest, put it. The package in the dream. Leave, leave her, leave her, leave her, leave her.
Mwache, mwache tu.
You know, you know why you are not permitted
Unajua kwa nini hatukuruhusiwa
to sell the things of God?
kuuza mambo ya Mungu?
Because it's the power of God.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu.
Cannot be sold.
Hauwezi ukauza.
That's how you can see.
Sasa unaweza kuona
Someone I give handkerchief, he's vomiting there.
na mtu amepata kitambaa na anatapika.
So he may give even 5 people the same handkerchief, they can get deliverance. I could do it.
Ningeweza kufanya hivyo.
But the word of God is more than this.
Lakini neno la Mungu ni zaidi ya hiki kitambaa.
This one, you will be delivered.
Hiki kitambaa Unaweza kufunguliwa.
After being delivered, yes, you are delivered.
Baada ya kufunguliwa, Ndio umefunguliwa.
How about your heart?
Vipi kuhusu moyo wako?
If you are delivered and your heart has nothing, they will attack you again.
Kama umefunguliwa, Na moyo wako hauna chochote, shetani atakushambulia tena.
It is true.
Ni kweli.
Unaweza kumpa mgonjwa yoyote mwenye kidonda, yoyote ule mtoto yoyote mwenye ugonjwa wote, ukampa akapona kabisa. But
lakini
the word stayed in our heart longer.
neno Linakaa ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu.
Is yours.
Ni ya kwako.
And is yours.
Ni ya kwako.
I just have your message. I just have your message.
Nina ujumbe wako.
A very beautiful message.
Ujumbe mzuri sana.
God loves you so much.
Thank you.
Mungu anakupenda sana.
He loves you.
Thank you.
Just give him your heart.
Pe moyo wako.
You're a very good woman.
Ni mwanamke mzuri sana.
You have a very good heart.
Na moyo mzuri sana.
Just
Thank you.
allow God to intervene in everything.
Mruhusu Mungu afanye kila kitu.
Allow. It's not in our energy.
Haipo katika uwezo wetu.
It's not in our energy.
Haipo katika uwezo wetu.
Our sacrifice to God
Sadaka zetu kwa Mungu
carries benefit.
imebeba faida.
So
Kwa hiyo
it's not in your effort.
haipo kwenye uwezo wako.
Human energy
Jitihada za kibinadamu
cannot make a person to achieve.
haziwezi kumfanya mtu afanikiwe.
Because even devil knows our weakness is when our heart is not for God.
Na hata shetani anajua kwamba udhaifu wetu ni pale ambapo mioyo yetu haipo kwa Mungu.
Never receive any advice. God is a solution.
Kama usipokee ushauri wote, Mungu ndio suluhisho.
He's your brother here, right? Babalisa, si ndio hivyo?
Yes.
He's your brother.
Ni kaka yako Babalisa.
You know the money, he will look like he lost everything, right?
Unajua mtu alionekana kama amepoteza kila kitu.
Wait, what makes to rise up again?
Nini kilichomfanya inuke tena?
He was Jesus.
It was Jesus.
Alikuwa ni Yesu.
You can see.
Unaweza kuona.
Lakini unaweza kuona kwamba after losing direction, they hold Jesus.
baada ya kupoteza mwelekeo, Walimshikilia Yesu.
Ninyi mnafahamu. Walimshika tu Yesu kwamba basi tuanze upya. See now.
Ona sasa.
Everything been restored.
Kila kitu kimerejeshwa.
It's been restored. That's the beauty of God.
Huo ndio uzuri wa Mungu.
That's it. Walikuwa wanaweza, kwani hawana ndugu wenyewe na si wanao?
Yes.
Au Wakaona mwisho wa siku cha ndugu bwana, unaweza kupata manyanyaso, ukasemwa. Wewe tumkimbilie nani? Tumkimbilie Mungu. Tule mchicha, tule nini? God, he remove all everything, all their shame.
Mungu ameondoa aibu yao yote.
Watoto wake wamesoma. So why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
You have a star.
Una nyota.
You have a star.
Una nyota.
But that star cannot shine.
Lakini nyota haiwezi kung'aa.
The battle is heavy.
Vita ni vikali.
You cannot.
Huwezi.
You must hold Jesus.
Unapaswa kumshikilia Yesu.
Just hold him. Be like crazy because it's only hope.
Mshikilie yeye.
You know, sometimes you may not know the battle.
Ndio tumaini pekee. Unaweza usijue vita.
Unajua, unaweza usijue vita, lakini unaweza kuona pambana kila siku. Unatumia nguvu nyingi, lakini vitu haviendi.
Yeah.
Hichi kina collapse, hichi kina collapse, hichi kina collapse, hichi kina collapse. Hold him.
Mshikilie.
Make him to be your pillar. Hold him.
Mshikilie Yesu.
Maanisha. Yaani unajua wanaokwenda kwa waganga huwa wanamaanisha, na wakiloga na loga kweli.
Okay.
Mmesemaje?
Ni maanishi.
Wanaenda kwa waganga wafanyeje?
Wanaloga kweli.
Hawaendai kujaribisha. Wanaloga kweli. Mganga anawaambia hebu angalia he ni nani hapa? Wanasema huyu anyota kali huyu na huyu. Wanapeleka mapicha kwa waganga, wanapeleka pale, wanasema nani hapa? Huyu inafaa ya huyu, ya huyu na ya huyu hapa. Wewe unafanya kazi, unahangaika, nothing is going on.
Hakuna kinachoendelea.
Kwa nini? Devil can pray with your star if God is not involved.
Shetani anaweza akacheza na nyota yako kama Mungu hatahusika.
So it's very important.
Kwa ni muhimu sana.
You and your sister.
Wewe na dada yako.
Sacrifice.
Toe sadaka.
Jifunzeni kwa kaka yenu.
Sawa.
Ambaye ana fedha lakini ni ya halali. Yaani hakuna anything, hakuna nini, hakuna nini. Do you get it? It's easy. Sio swala tu kuwa na hela, ila kwamba hela iwe protected. Mshikeni Mungu sana. Yaani mshikeni Mungu sana. Sana. Take this advice.
Chukueni ushauri.
God will take you far.
Mungu atawapeleka mbali. Nawaambia.
Amen.
Out of it.
Nje hapo.
Na by the way, kitu kingine ukiwa kwa Mungu unafanywa upya, unakuwa mzuri. Yaani kama ulikuwa umezeeka unakuwa mzuri. Umeona vizuri eh? Yes. Hata ukiwa na miaka 50 unaonekana kijana. Si ndio hivyo? So that's it. You It's a personal thing.
Kwa ni hivyo tu. Ni vitu vya binafsi sana.
Mungu awasaidie. Otherwise the journey will be wrong.
Safari itakuwa ndefu.
Thank you.
Thank you, man of God.
Asante mtumishi wa Mungu.
God is your strength.
Mungu ni nguvu zako.
God is your strength.
Mungu ni nguvu zako.
Don't worry.
Usiogope.
Put your faith in him.
Iweke imani yako kwake.
Just know one thing.
Jua kitu kimoja.
God knows everything about you.
Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe.
It look like you are embarrassed.
Inaonekana kama naona umetiwa aibu.
You disvalue yourself.
Umejiondolea thamani mwenyewe.
And you are saying, what did I do? Why am I look like this?
Unasema, nimefanya nini? Kwa nini naonekana hivi?
Kwa nini ni mtu akudharaulika? Kwa nini? Yaani, kwa nini nadharau? Kwa nini mtu akudharaulika? God is with you.
Mungu yupo na wewe.
God is with you. Make him to be your strength.
Mfanye Mungu kuwa nguvu zako.
You know, sometimes in the life that we are living every day,
Unajua kwenye maisha ambayo tunaishi kila siku,
we need to make a conclusion in your life.
Tunahitaji kufanya hitimisho kwenye maisha yetu.
As long I'm loved by God, it's okay.
Kwa kuwa ninapendwa tu na Mungu, natosha.
Sometimes we must live and be satisfied with the love of God only.
Wakati wote tunapaswa kuishi na kutosheka na upendo wa Mungu pekee.
Because we cannot practice enough to please a human being.
Kwa sababu hatuwezi kufanya kwa kutosha kumpendeza mwanadamu.
It's very hard.
Ni vigumu sana.
Unajua kupractice kumpenda mtu na akathamini upendo mwanzo mwisho ni kazi. Na mtu mwingine unaweza kumpenda fair asionyeshe upendo kwako. Sasa kuna kuwa na, if you love a person, you don't show up, you just say thank God, I think I'm loved by God. Make it a conclusion.
Kama unampenda mtu yeye aonyeshi, sema inatosha, anapendwa na Mungu tu.
Are you hearing me? Yes, I know. The heart is burning.
Ninajua moto unaungua.
But Jesus loves you.
Lakini Yesu anakupenda.
Amen.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
This must be your guidance.
Hili lazima uwe mwongozo wako.
Must be your guidance.
Lazima uwe ni mwongozo wako.
Jesus, he loves me.
Yesu ananipenda.
Jesus, he loves me.
Yesu ananipenda.
This must be your guidance.
Hii inapaswa kuwa mwongozo wako.
Are you hearing me?
Yes.
Other things, is this the only way to overcome?
Hii ndio njia pekee ya kushinda mambo mengine.
Other things. Not out of it.
Na sio nje hapo.
Yes, not out of it. There is something I saw.
Kuna kitu nilikiona.
Pray about it.
Omba kuhusu hilo.
Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
Is at home.
Is at home.
Yupo nyumbani.
But you need to pray for your house.
Lakini unahitaji kuomba.
You hearing me? There are problem,
Kuna tatizo
financial problem in the house.
la kiuchumi ndani ya nyumba.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Things are not well. There are some things you need to handle, you fail to handle.
Mambo hayako sawa.
You fail
Kuna vitu unahitaji kuvikabili, lakini umeshindwa.
but you are failing. Because financial things are not stable.
Kwa sababu uchumi mambo hayako sawa.
Yes.
There's a battle in this area.
Kuna vita kwenye hili eneo.
You fail to achieve many things.
Umeshindwa kuvifanikisha vitu vingi.
Yes, man of God.
You know what I'm saying, right?
I understand.
You fail to achieve a lot of things.
Ninaelewa. Umeshindwa kuvifanikisha vitu vingi.
You are handling things in very difficult.
Unavikabili vitu kwenye ugumu sana.
I'm seeing it.
Ninaona hiyo.
Yes. Pray
Omba
Yes.
for God to intervene in your house.
ili Mungu aingilie kati kwenye nyumba yako.
House.
Okay. Thank you, sir.
Pray for God to intervene.
Mungu aingilie kati.
Because I'm seeing you are handling things, small things using too much energy.
Sasa naona unavikabili vitu. Kitu kidogo unatumia nguvu nyingi sana.
So there are some things you fail to handle.
Kuna vitu umeshindwa kuvikabili.
House. In your house as a father.
Kama baba ndani ya nyumba.
I mean, you have a lot of things to do, but financial devil has attacked, I mean, he attacked the connection.
Una vitu vingi vya kufanya. Lakini shetani ameshambulia vyanzo.
Connection. Yes, connection. So sometimes you are sitting to check which is the solution.
Kwa wakati mwingine unakaa kufanya suluhisho lipi, nifanye hivi.
Maybe we can do this. Labda tukope, tufanye hivi, all those stuffs. You get it?
Yes, man of God.
But you pray God to intervene.
Lakini omba ili Mungu aingilie kati.
Amen.
You know, this is what I'm seeing.
Hiki ndicho ninachokiona.
That the challenge in the house.
Kuna changamoto ndani ya nyumba,
Amen.
In the area of financial.
hasa eneo la uchumi.
So pray for God to intervene.
Omba kwa Mungu ili aingilie kati.
Amen.
I know you can pray.
Ninajua unaweza kuomba.
Pray God to intervene.
Omba Mungu aingilie kati.
Pray God to intervene.
Omba Mungu aingilie kati.
Because years to years, day after day, things become tough.
Kwa sababu miaka kwa miaka, siku baada ya siku, mambo yanakuwa magumu.
Yes.
Day after day, things become tough.
Siku hadi siku mambo yanakuwa magumu.
So pray for God to intervene so that you can close the border.
Kwa omba ili Mungu aingilie kati uweze kuvuka mpaka.
Amen. Amen.
Are you hearing me? This is what I saw.
Unanisikia? Ndicho nilichokiona.
Thank you, man of God.
This is what I saw.
Thank you, sir.
You know what I'm saying, right?
Yes, I understand.
Unajua ninachokisema.
Thank you.
Great things need God. You cannot, a man, he cannot overcome the giant
Mambo makubwa yanamhitaji Mungu.
Yes.
Mtu hawezi kushinda wenye nguvu
without the backup
pasipokuwa na nguvu nyuma.
behind it.
Yes.
And we cannot achieve
Na hatuwezi kufanikiwa
because of the capacity of our knowledge.
kwa sababu ya uwezo wa maarifa yetu.
Yes. It's true. It is true. It is true. It's true.
Understand?
I understand.
We may try, but we find that block, meaning you use human knowledge.
Yes, it is true.
Tunaweza kujitahidi
It is true.
This is what you are going through.
kitu tukaona kushindwa kwenye maarifa ya kibinadamu.
It's true. It is true.
There's a many calculation that always is collapsing.
Kuna mahesabu mengi
You calculate is collapsing.
ambayo yanakuwa yakiharibika.
It is true. It is true.
Ni kweli.
You hearing me?
Yes, I understand.
Yes.
It is true.
God must be behind it.
Mungu anapaswa kuwa nyuma ya hilo.
It's true. Amen.
So you need now
Kwa unahitaji sasa
to make sure God is more involved.
kuhakikisha Mungu anahusika zaidi.
Don't expect people more.
Usiwatarajie watu sana.
Yes.
Many promises.
Yes.
Ahadi nyingi.
It's true. It's true.
Many promises.
It's true.
Ahadi nyingi.
We support you, we support you, we support you.
Tutakusaidia, tutakusaidia, tutakusaidia.
It's true. It's true. You told me.
But support you, support you, support you, support you.
You told me.
Tutakusaidia, tutakusaidia.
But the things still stacking, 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 stacking.
Lakini mambo bado yanakwama.
It's true. It's true.
So pray for God mercy
Okay.
Omba kwa ajili ya rehema za Mungu
Thank you.
so that you can start one.
ili kwamba uweze kuanza upya.
Can I talk to you? Yes.
Naweza kuzungumza nawe?
Perfection.
Ukamilifu.
Perfection.
Ukamilifu.
You know, the life that you was living your husband was not well.
Unajua maisha yako akiisha yako hayakuwa sawa.
You did not agree with it.
Haujakubaliana nayo.
Eh?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
It was not a faithful life.
Hayakuwa maisha ya uaminifu.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli, eh? That's why you choose, okay, if that is go, it's okay. Ndio maana ukachagua, okay, if that is okay, it's okay. So I saw another man with another woman.
Nimemwona mwanamke mwingine.
Do you know the issue that was going on in the marriage?
Je, unajua hilo swali linaloendelea kwenye ndoa?
Between you and your husband?
Kati yako na mume wako?
Eh?
Najua.
What was there?
Ilikuwa ni nini?
Why you are shocked? Where your husband? Huh? Pray for him.
Muombe.
Snake.
Nyoka.
Snake. There is too much fear when you sleep.
Unaogopa sana na wakati wa kulala.
Eh?
Ni kweli, kweli.
Ni kweli nini?
Ninaogopa kulala kwa sababu huwa naota ndoto mbaya mbaya nyingi.
Yes. There's too much fear.
Unaogopa sana.
Sometimes you become active until the morning. So you may sleep in the day, but not in the night.
Unakuwa macho mpaka asubuhi.
Ni kweli.
Unaweza kulala mchana lakini sio usiku.
When it becomes deep night, and the more you sleep, I'm seeing you not switching off the light.
Unapokuwa usiku mnene, na unapolala huwa uzimi taa.
Kuna muda mwingine wanafanya hivyo.
Eh?
Wanafanya hivyo muda mwingine.
Because when you switch off, it's like a stranger dream, and you feel yourself fear.
So unapozima tu, ndoto za kutisha tisha.
Ni kweli.
It's like somebody, sometimes we're dreaming like somebody is inside.
Kuna wakati mwingine unaota kama kuna mtu yuko ndani.
Eh? I want to talk to you.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, eh? Do you love that man still?
Je, bado unampenda huyo mwanaume?
Jamani, wanaume mpo wapi jamani? But he's a father of your kids, right?
Lakini ni baba watoto wako.
Ndio.
Sasa kwa nini umpendi? Jamani, wanawake akituchoka jamani. Tunatia aibu. Anasema simtaki. Oh! Why you don't love him?
Kwa nini umpendi tena?
I want to pray for him to come in your life.
Nahitaji nimwombee ili aweze kurudi kwenye maisha yako.
You don't want.
Hutaki.
What he did that makes you not to love him?
Amefanya nini kinachokufanya usimpende tena?
Kwa hutaki hata kumsikia.
Yeah.
Kwa nini?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Yaani hujui tu mtaki basi. Sasa ulimkubali vipi sasa mkawa wote?
Pia sijui.
Eh?
Pia sijui.
What?
Hajui.
Sijui pia.
Hujui kwa nini ulimkubali kwa wote? Na umemwacha hujui kwa nini umemwacha? Kwa hujui kwa nini ulimkubali? Na ukazaa naye?
Yeah. Yeah.
Watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Na ulipomwacha hujui. Kwa hamna sababu pekee yako mkaachana?
Zipo.
Nini?
Alikuwa ananiona mimi kama mtu ambaye sifai.
Kwa hiyo na wewe?
Niliweza kumvumilia kwa muda mrefu. Lakini sikuona kama anaweza kujirekebisha.
Kwa hiyo ukaamua?
Sikuamua kuondoka kwa muda huo. Niliamua kubaki. Ila baada ya kuona kuwa anaendelea kukaa sehemu ambayo sina amani, sikuwa na furaha. Kila siku mimi nifika wakati nikawa najiona labda mimi sifai.
Kwa hiyo ukaamua kuondoka. Eh?
Yeah.
That's a women.
Hao ndio wanawake.
That's women. Anakupenda bila sababu afu anakuacha bila sababu. That's a women.
Wanawake.
That's a women.
Hao ndio wanawake.
Penda bila sababu, anakuvumilia na kuchoka, anaamua kuondoka bila, unauliza kwa nini, anasema ndio hivyo tu. Kwa nini ulimpenda? Sijui nilimpenda. Sijui. Na kumbe umemwacha? Sijui. Sasa huyo ndo mwanamke sasa. Anaweza kukuzalia hata watoto watatu. Baadaye afa akachoka. Akasema, I want to be alone.
Okay, I will talk to you.
Nitazungumza na wewe.
Talk to you well, right?
Nitazungumza nawe vizuri.
Yes, I talk to you. God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
You're a very good woman.
Ni mwanamke mzuri sana.
You know, very good woman.
Ni mwanamke mzuri.
You hearing me?
Unanisikia?
But it was just devil trying to, just a devil.
Kwa ni shetani tu, lakini nitazungumza na wewe.
But I will talk to you. You hearing me? I will talk to you lovely.
Nitazungumza kwa upendo
So that we may check how to do.
ili kwamba tuone nini cha kufanya.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Yes. You know, we need God to there are some situation we need God to intervene.
Tunamhitaji Mungu. Kuna baadhi ya hali tunahitaji Mungu kuingilia kati.
Penda bila sababu. Anampenda bila sababu, anamwacha bila sababu. Kwa sababu there is something and I wanted to see, sikioni. The love for women stay longer, not men.
Upendo wa mwanamke unakaa sana, sio kwa wanaume.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Wanaume uko hivi, anakupenda, anakuoa, anakuweka ndani, akishakuweka ndani wewe ni mke wangu, imeisha. Sasa wanawake, anakupenda, anaolewa na wewe, anakupenda, anaishi ndani yako, anakupenda. That's a women. Yaani amekukubali, anakupenda, anaishi ndani, anakupenda. Kwa hiyo kuna kitu anakuwa na expect ule upendo uliokuwa naye kabla hujamuoa. Sisi wanaume ukishaingia tu ndani, ule unaondoka. Unakuwa Mr. Busy. That's a problem. Na mwanamke ambaye ulimuonyesha upendo kabla hujamuoa na ukafika hatua ukaja ukakaa ukamuoa, akaona haoni, anavumilia. Unajua tu hawajui, watoto sio kitu kwa mwanamke, sio kitu. Hata akiwa saba anaondoka nao wote na atalea na wanakuwa wote. Ila mwanaume watoto tu wawili ukimwachia shughuli yake. Ukitaka mwanaume aoe haraka, kazi ni ndogo tu. Mwanamke ukiondoka mwachie watoto, ataoa haraka sana. Ila ukiondoka na watoto haoi. Ila mwachie watoto. We utamsikia hata kama alikuwa na hawala nje kamficha, utasikia chui ame. Hatuwezi kabisa. Hatuwezi. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So I will talk to you after service.
Nitazungumza na wewe baada ya ibada, na Mungu ni mwaminifu.
After service. And God is faithful. You're still a young lady.
Bado binti mdogo.
You're still a young lady. So God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Right? We talk after service.
Tutazungumza baada ya ibada.
Mimi nakafana babake. Babake naye yuko hivi hivi. Kama babake.
No.
Kafa kama nani sasa?
Na mimi.
Yaani na kichwa hichi kafana na wewe namna hii. Yaani ukamchukia kafika tu mpaka hata kufanya akasema hapana ni mimi nimefanana naye. Yaani ukamnyang'anya mtoto complete. God love you so much. The spirit of fear.
Mungu anakupenda sana. Roho ya woga.
Mighty of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come out.
Toka.
The spirit of fear.
Roho ya woga.
Yes.
Ndio.
The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Yes.
Ndio.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God love you, my son.
Mungu anakupenda mwanangu.
So much.
Anakupenda sana.
Trust him.
Muamini.
Amen.
Without
Amen.
depending on the human.
Pasipo kumtegemea mwanadamu.
You are building, devil is destroying.
Unajenga, shetani anaharibu, unapata hasira.
You're building, devil is attacking, you get
Unajenga, shetani anashambulia.
I mean, you are
Namaanisha
someone can come in the church, he was just empty.
mtu anaweza akaja kanisani,
Ukamlea kiroho akaenda na baadaye akawa anafunza maisha afu piu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
It's discouraging you a lot.
Inakuvunja moyo.
That is true.
Eh?
Sure.
Very discouraged.
Inakuvunja moyo.
Unamlea mtu, unamwombea, anafika hatua hapa anakuwa vizuri na nini. Piu.
Very painful.
Very?
Painful.
Inaumiza sana.
So I saw it.
Kwa hiyo, nimeliona hilo.
So God is saying,
Mungu amesema,
do your work.
Amen.
Fanya kazi yako.
I will.
Devil is trying to play with your mind.
Shetani anajaribu kucheza na ufahamu wako.
Amen.
Focus to God.
Weka lengo kwa Mungu.
Do your part.
Fanya kwa sehemu yako.
Preach even if there are two members in the church.
Hubiri hata kama kuna washirika wawili ndani ya kanisa.
And rejoice in the Lord.
Na furahi katika Bwana.
Do you know David, he was worshiping God in the bush?
Unajua Daudi alikuwa akimwabudu Mungu porini.
And the animal, they were dancing there.
Na wanyama walikuwa wakicheza kule.
And he was happy.
Na alikuwa na furaha.
Before meeting, before being a king,
Kabla ya kuwa mfalme,
he was just worshiping God in the bush there.
Alikuwa akimwabudu Mungu porini kule.
And the animal, they were dancing.
Na wanyama walikuwa wakicheza.
And he was very happy.
Na alikuwa mwenye furaha tu.
And God, he saw his heart.
Na Mungu aliuona moyo wake.
So it's about you and God.
Amen.
Kwa ni swala lako na Mungu.
Preach.
Hubiri.
Sing.
Imba Kwa ajili ya Mungu.
For God. That's it.
Hivyo tu.
I will.
Time carries everything.
Muda umebeba kila kitu.
My son is saying painful.
Mwanangu amesema inaumiza sana.
It is true, right?
Ni kweli.
And he's going there, he's speaking bad. So God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Take the message.
Uchukue ujumbe.
Be like David in the bush.
Kuwa kama Daudi kule porini.
Focus, praise God.
Lengo lako ni kumsifu Mungu.
Preach.
Hubiri.
It's done.
Inatosha.
Time carries everything.
Muda umebeba kila kitu.
The one member preach.
Kuna mshirika mmoja wewe hubiri.
Two member preach.
Washirika wawili hubiri.
There's no one member.
Hakuna hata mmoja.
Worship God.
Muabudu Mungu.
Right? Worship God.
Muabudu Mungu.
Why are you shaking? You know I talked to you today.
Unajua nazungumza na wewe leo.
Bas. You feel like he's coming to me.
Yes.
Unahisi kwamba anakuja tu kwangu.
Yes.
Yes, what?
Nilikuwa najisikia unataka kuongea na mimi.
Eh? I'm seeing.
Ninaona
the small way. A small way.
Kuna njia ndogo.
A small way.
Njia ndogo sana.
Why I'm saying I'm seeing a small way.
Kwa nini nasema naiona njia ndogo?
You are passing through a very small way.
Unapita kwenye njia ndogo sana.
The way you survive is like just a miracle.
Jinsi unavyoishi Ni kimiujiza.
Yes.
Eh?
Ndio. Perfect.
It's just a miracle.
Ni kimiujiza miujiza.
Because the devil is restoring everything.
So shetani ameharibu kila kitu.
He's stealing everything.
Anaiba kila kitu.
Stealing everything.
Anaiba kila kitu.
You're just passing. Are you hearing me?
Unanisikia?
You are step are too small. Slow.
Hatua zako ni hatua ndogo sana.
Yes, perfect.
Eh?
Ni kweli nabii.
Yes.
Very slow.
Ni hatua ndogo sana.
I'm seeing your steps very slow.
Naziona hatua zako ni ndogo sana.
You are passing. Sometimes you are going back.
Wakati mwingine unarudi nyuma.
Yes, perfect.
Ndio nabii.
Hadi najua uchungu.
Eh?
Hadi na uchungu mkali.
Hadi?
Nasikia uchungu mwingi.
Nasikia uchungu?
Ndio.
Kwa nini?
I don't know.
You don't know.
Sijui.
Do you think kukopa is a solution?
Tunadhani kukopa ni suluhisho?
Eh?
Nimeona so solution.
Eh?
Niliona so solution.
Unaona so solution. Right? You know why I'm saying this, right?
Unajua kwa nini nasema hivi?
Ndio.
This is what you were seeing the solution from.
Hicho ulichokuona kwamba ni suluhisho kwako.
This is what you are seeing, labda maybe this say we do this is the solution.
Unaosema labda nikifanya hiki ndio suluhisho.
Labda ni kukopa ndio solution, lakini do you see a solution?
Je, umeona suluhisho?
No.
Eh? Trust God.
Muamini Mungu.
I want to instruct you from Monday, tomorrow.
Taji kukuelekeza kuanzia kesho.
Fast.
Funga.
You be able to fast? Fast eat evening.
Funga na kula jioni.
You hearing me?
Hey.
Pray for God's mercy.
Omba kwa ajili ya rehema za Mungu.
And leave your battle for God.
Na mkabidhi Mungu vita vyako.
Kwa jina la Yesu.
Mighty of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Mighty of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Leave this woman.
Mwachie huyu mwanamke.
Leave this woman.
Mwachie huyu mwanamke.
Yes.
Ndio.
Mighty of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come out.
Toka.
Mighty of Jesus. Come out.
Kwa jina la Yesu.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Mighty of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
You're going. She belonged to Jesus.
Ni mali ya Yesu.
Yes.
Ndio.
Leave her.
Mwache.
Get out now.
Ondoka.
Yes.
Ndio.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Clap a hand to Jesus.
Pige Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.